202 watu wa Central walikosa mtu atakayewaongoza, wakaenda wakachukua mtu ndio huyo kutoka Rift Valley ambaye anaitwa William Samoei Ruto. Wakasema si uchawi, ni maombi. Wakasema Ruto sasa yeye ndo anaenda kukua kingmaker wa watu wa Central. Wakasahau Uhuru Kenyatta. Nyinyi watu wa Central, nyinyi, hii uongo mnazidi kuchezea nayo wa Kenya. Sasa hii mumeenda Western tena, ati mnataka Mudavadi. Hamutatuzoea. Tunasema watu wa Western kama watu wa Central, kama mumechanganyikiwa, mumekosa kupata kiongozi, ni heri mkae chini mujue uongozi ishaondoka kwenyu. Na mimi niliwaambia uongozi ndo muione ni miaka 50, maana haitakuwa Ruto ndio huyu, mumeenda mumemchukua kudharau Uhuru Kenyatta, ndio huyu tena. Juzi juzi mlikuwa mnadanganya Kalonzo Musyoka, tena Kalonzo mumemtupa, mumetupa tena Kalonzo. Ni nani mnataka? Mbona watu wa Central si mwende mfufue Peter Kenneth? Endeni mfufue Peter Kenneth bwana, muache kutumia tumia hizi jamii zingine. Nyinyi mnasemanga ati nyinyi uongozi ni yenyu. Saa hii mumechanganyikiwa, mumechanganyikiwa. Mlikuwa mumeona Rigathi Gachagua atawasaidia, ndio hiyo Rigathi Gachagua hayuko tena. Saa hizi tunasema hivi, watu wa Central, uongozi ishaponyoka kwenyu kama vile nyama inaponyoka kwa mdomo. Hamutawahi ona uongozi miaka 50 ndo mtakuja kuona urais. Maybe mtoto wa Uhuru Kenyatta ndo atakuja kukuwa rais wenyu, ndo atakuja kuwa rais wa Kenya. Maana saa hii imekuwa ati mnasema ati Mudavadi anaweza jiuza. Yaani nyinyi mnatafuta wale watu wepesi. Kalonzo ndio huyu mumeona amepatikana na Ruto. Mumeona huyu ni watermelon. Saa hii tena ndio hii mnataka Mudavadi.
Jamaa anatema mate kama nyoka.
Wacha niwaambie, Mudavadi hamtafika na yeye. Anafikaga kwa njia anatoroka.
Na machungu kwani nyoka wawili
Mudavadi anafika kwa njia anatoroka na atawatoroka. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, watu wa Central, wacheni kuchanganyikiwa. Kubalini uongozi ishatoka kwenyu, mungojee mpaka ile siku Mungu atawakubalia uongozi warudie.
Ruto, Uhuru, Raila.
Hizo vitu zinakuwa zinaku nice.
Hiyo mungojee hiyo. Ingine nataka niseme hivi, nimekuja kuona hii Kenya mahali imefika sasa, Ruto anaita mashetani. Maana kila chochote Ruto anaenda kufanya, ukiangalia watu wa Catholic, ukiangalia Maanglican, wamejaa mashetani, wanaanza kutukana tu kitu yenye Ruto analete. Nyinyi watu wa Catholic, nyinyi mabishop na mafadha, mumebeba mashetani kwa makanisa zenyu.
Hey.
Mumekosa hekima. Sijui mulitwa na Mungu mkuje mfanye siasa ama mulitwa na Mungu mkuje mkosoe wanasiasa. Watu wa Catholic, mwingine anajiita sijui anaitwa aje huyu father, huyu wa Anglican.
Ole Sapit. Ole Sapit.
Ole Sapit. Ole Sapit unakaa tu kabisa kabisa. Unakaa tu rubbish kabisa. Nyinyi ndo mnaharibu taifa la Kenya. Na ndo kwa maana mimi nasema hivi, ukiangalia mashetani yamejaa Kenya. Ndio huyu tumeona Willy Paul, mashetani yake imeinuka kuanza kuvamia Diamond. Yaani ni mashetani tu. Tunaishi nchi ya mashetani. Mimi nasema hizi kanisa kubwa kubwa, muachane nazo. Endeni kwa hizi kanisa za mabati. Hizi kanisa ndogo ndogo ndo ziko na Mungu. Lakini hizi makanisa sijui unasikia Anglican, sijui unasikia Catholic, sijui unasikia ingine ni hata zina majina.
Mate imeingilia kwa mdomo.
Zinakaa kama kanyari.
Lwedo, lwedo.
Eh?
Mate na content gani ya maana?
Zinakaa kama kanyari akitembea akisema matako ya Waluya, matako ya Wakamba, matako ya sijui ya nini. Yaani hii Kenya imekuwa mapasta badala wahubiri Yesu wanahubiri matako za wanawake. Mko na tabia mbaya nyinyi mapasta. Tunasema hata heri mapasta waondoke waende.
Nakuja.
Eh? Tabia yani hata Waislamu wanatushinda bwana.
Lao.
Eh? Kwa hivyo sisi tunasema hivi, hii nchi ya Kenya mahali imefika. Imefika sasa ni hata mimi tena mimi nasema hivi, lazima tuangalie tunaenda wapi. Tuangalie tunaenda wapi.
Wach maler malich kama pod
Hakuna kitu yenye sisi wa Kenya saa hii tutakubali hatu tunataka kuongozwa na mambo zingine. Kwa hivyo mimi nasema hivi kama Wakenya, tuache kupotoshwa. Mimi niliangalia juzi, kusema tu kweli, mtu amekuja amekuletea unga kwa nyumba, alafu unarudisha. Nyinyi mabishop, nyinyi mafadha, mikora, jambazi. Ukiangalia hivi Bwana, nyinyi mabishop, nyinyi mafadha, nyinyi mnarudisha pesa nyinyi. Kimani Ichung'wah alisema hamujarudisha, mnadanganya. Nyinyi tunakujia makanisa zenyu hizo. Nyinyi mtajua mjui.